Habari, nashukuruni kwa kufungua video yangu na natumaini mtakuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kama mzazi na wazazi wengine hupenda kuona watoto wetu wakiwa wana furaha, na mimi ni mmoja wa wazazi ambao wanahakikisha watoto wao wako katika hali ya furaha muda wote. Huyu ni mwanangu, ana miezi 8 na ameshaanza kula chakula cha kawaida, lakini pia ninahakikisha ninampa mazingira bora ya kuishi, mazingira ambayo kama mzazi ninahakikisha kufanya chochote kikiwa ndani ya uwezo wangu ili kumjenga kimwili na kiakili. Kumpeleka sehemu za kuogelea, akajifunze kuogelea na pia azoe mazingira yote. Ikiwa maji sio ya moto kama anayotumia kuoga, maji ya vuguvugu pia anatakiwa kuyajua. Lakini pia nampeleka sehemu za nje kuona watu tofauti. Hii itamsaidia kuwa na akili ya utambuzi na kukumbuka vitu vingi anavyozidi kukua. Lakini kikubwa zaidi ninahakikisha na kizingatia chakula chake. Na siku ya leo nitawaonyesha jinsi ninavyopika chakula changu kila siku ambacho ninampa. Na hii ni moja ya diet ambazo huwa napenda kumfanyia. Unachohitaji ni green beans ambazo nina hakika zinapatikana sokoni kokote Tanzania na ni bei rahisi. Pia hutumia samaki, japo sijajua ni samaki gani mzuri kwa mtoto, lakini natumia samaki yoyote atakayepatikana sokoni siku hiyo. Lakini pia kikubwa ninachopenda kutumia ni viazi lishe ambavyo vina rangi ya carrot ndani yake, ni vizuri kwa afya zaidi ya viazi vingine. Pia hutumia carrot kama kiungo cha kawaida kwenye viungo vingine, lakini pia ni na hoho pamoja na carrot na kitunguu kama mnavyoona. Huwa nachanganya mchanganyiko wote kwa pamoja na vichemsha pamoja na kuvisaga, kwa sababu wote mnajua mtoto hana uwezo wa kutafuna chakula. Na hivi ndivyo chakula chetu kinavyoonekana. Hupenda kufurahia chakula na sio msumbufu katika chakula, hasa kinapokuja chakula kizuri kama hiki. Asanteni, msisahau kusubscribe, comment na kushare. Mpaka next time. I love you.